Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah fil ula wal akhirah. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyil mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ashabil atqiya. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tulizungumza katika njia za asili katika kupanga kizazi, njia ya kumwaga nje shahawa au kwa jina la kitaalamu withdrawal interrupters. Tukaeleza njia hii ni lazima yatumike mashirikiano baina ya mke na mume ili waweze kuhakikisha yale mafanikio mazuri. Njia ya pili na njia ya tatu tutazizungumza kwa pamoja, na ni njia ya kutumia kalenda, calendar method, na njia ya kutumia mabadiliko ya joto la mwili, symptothermal method. Njia hizi tutazizungumza kwa pamoja kwa sababu ya ukaribu wake na wepesi wa kuweza kueleweka. Njia ya kutumia calendar method au njia ya kutumia kalenda ni ile njia ambayo unaangalia joto la mwili, kwani yai la mwanamke linakuwa tayari kupokea mbegu za kiume baada ya kupevuka, yaani kufanyika kwa ovulation ndio ni baada ya yai la mwanamke kuweza kukomaa, yaani kuweza kupevuka. Ovum au yai la mwanamke haliwezi kupokea mbegu za kiume sperms ikiwa yai lile la kike au yai la mwanamke limeshakomaa tayari kwa ajili ya kuweza kuingia katika siku zake za hedhi, menstruation cycle. Sasa wanawake wako ambao wana kawaida ya kuingia katika siku zao kwa kupishana, lakini wengi tunasema ni baada ya siku 25 au wengine anaweza akavuta mpaka siku 31. Tukisema njia za kutoa na kujumlisha zinaweza zikawapa tabu kuweza kuzifahamu, lakini tunataka tutumie njia nyepesi katika kuifahamisha hii, na ndiyo tukasema kwamba tunataka tuchanganye maelezo baina ya kutumia kalenda na kutumia mabadiliko ya joto la mwili. Njia ya hii ya kalenda ya kutumia baada ya kukauka hedhi au karibu na kuingia katika duara jingine la hedhi, maana una siku za miongo miwili. Kuna siku za kutumika baada ya tohara na kuna zile siku za kutumika kwa kukaribia kuingia katika ile duara la hedhi. Siku hizi ambazo ni baada ya tohara ni zile siku ambazo ikimaliza hedhi yenyewe kwa kupatikana usafi wake. Jambo hili linatakiwa lichunguzwe sana na mwanamke. Mwisho wa hedhi yake ni kutoka kwa ule uchafu ambao rangi yake ni ya kimanjano. Sheria ya fiqh kumruhusu mwanamke kuoga Baada ya kumaliza ile damu inayotoka kwa mapande. Wakati ikimalizika na kukauka damu hiyo inayotoka kwa nguvu na mapande, hufuatilia taka ambazo zinakuwa ni rangi za kimanjano. Sasa akiona taka ambazo ni rangi ya manjano, anahesabu kwamba siku yake au hedhi yake imemalizika. Hutakiwa aoge na kuendelea na ibada zake. Sasa kutoka siku hiyo anaweza kutumia siku ya kwanza mpaka siku ya tano kwa usalama. Ni pale ambapo inawezekana katika kwa sehemu kubwa kwamba mimba haitaweza kutunga siku ya kwanza mpaka siku ya tano. Salama zaidi ni kutumia siku ya kwanza mpaka siku ya tatu. Hii tunasema mpaka siku ya tatu kwa sababu tu wanawake wengi hawaelewi na hawafuatilii uchafu wa mwisho wa zile taka ambazo huwa zinatoka za kimanjano. Lakini ikiwa atakuwa na umakini wa taka zile kutoka na akajua kwamba tayari nimemaliza mzunguko nini hedhi yangu, na akaweza kujitoharisha, inawezekana akatumia siku ya kwanza ya kutoharika kwake mpaka siku ya tano. Hii inakuwa ni siku salama, si rahisi uwezekano wa kuweza kutungua mimba, isipokuwa kwa kile tunachosema ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala akikitaka huna namna ya kukizuia. Sasa hii ndio tukasema tuchanganye na njia hii ya tatu ya kutumia mabadiliko ya joto la mwili. Pia inataka umakini kwa mwanamke. Mwanamke anajifahamu siku zake za joto, siku zake za joto kali ambalo hamu zake zinaongezeka, anazifahamu, kwani kuongezeka kwa siku hizi kunafanya mwanamke yuko katika hali ya kuweza kutamani kuingiliwa. Sasa ovum au yai la uzazi linapotoka na kuwa tayari kutunga mimba, yani kufanyika kwa ovulation, joto hupanda kwa kiasi, wanasema wataalamu, cha nyuzi joto 0.5 au 1.5. Sasa joto la mwili likipanda kwa kiasi cha nyuzi joto hizo 0.5 mpaka 1.5 au Fahrenheit, hiyo ni centigrade, au 0.9 degrees Fahrenheit au 1.8 degrees Fahrenheit. Sasa hii anaweza akafanya kwa kupima kwa kutumia thermometer, lakini si wengi watakaosema wana kifaa hicho cha kupima joto la mwili, thermometer, ambayo ataiweka katika unyeo wake, rectum. Ile thermometer anaweza kuingiza katika mdomo wake au anaweza kuingiza katika unyeo wake, lakini inataka utaalamu wa kujua kulifuatilia na kusoma. Sisi tunachukua akili ya kusema kwamba mwanamke anapojitambua joto lake kuongezeka la hamu ya kuingiliwa, ajue kama yuko katika hatari ya kubeba mimba. Pale anapoona mucus yake, ule uzito wa ute wake katika utupu wake, basi ajue uzito ule unapandisha joto lake la mwili, ambapo sasa inawezekana sana uzito ule ukafanya kwamba uwezekano wa kutungwa kwa mimba ukawa mkubwa zaidi. Kwa hivyo mwanamke anatakiwa ahakikishe kama atatumia ile thermometer atakuwa na record ile joto lake mpaka kufikia katika degrees hizo tulizozisema. Lakini kama atakuwa anautumia ute wake, sasa atakuwa anaangalia uzito wa ute, akiangalia joto lake la mwili linavyopanda kwa kuita shahawa za mwanamume au kwa kuwa na hamu ya kuingiliwa. Sasa akiona hali ni hiyo, anaweza akakisia kwa kusema kwamba sasa kuna hatari ya kubeba ujauzito. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kuangalia siku za salama, na akiingia siku za kati na kati aangalie joto lake la mwili linavyomuhemua.
katika jimai. Akiona joto la mwili linamuhemua katika jimai, basi awe na tahadhari ya kumwaga shahawa nje ili kuepusha, yani kuhakikisha kwamba inatungwa mimba. Kwa hivyo ndio tukasema kwamba ni uzuri kuchanganya baina ya ile njia ya siku salama na hii njia ya kuangalia mabadiliko ya joto lake la mwili. Kwa kweli ile mucus inapunguzwa nguvu na kufanywa nzito zaidi ya pale inapotakiwa na vile vidonge anavyotumia. Ukiona kwamba mtu anatumia vidonge au wataalamu waliotengeneza vidonge ni kwa sababu ya kuharibu ile mucus yake na lile joto lake la mwili lisipande kwa kupanda shahawa zake. Yani akitumia vidonge ni kwamba anapunguza ile shahawa yake, kwa maana nyingine atapunguza lile joto lake la mwili. Kwa hivyo hapati hamu ya kusema anamtaraji mume wake katika tendo la ndoa. Pia sperms wakitoka katika sehemu ya uume wanaganda katika ile mucus, hawawezi kutembea na inawezekana kuweza kukosa kutungwa kwa mimba. Sasa wanaotumia hizi contraceptives, wanaotumia vidonge ni kwa sababu ya kufanya kazi hiyo, na ndiyo ukakuta wanaume wanalalamika na kitu kinachoitwa penzi la kibaridi, penzi la kibaridi au cooling of mutual love. Cooling of mutual love au penzi baridi ni kwa sababu mwanamke anakosa hali ya kawaida ya maumbile yake wakati wa kutenda tendo la ndoa. Dr. Prochaska wa Kijapani alifanya majaribio karibu ya familia 200 na matokeo yake alisema wale ambao wanatumia madawa contraceptives wana matatizo makubwa katika ndoa zao, inawapelekea hata kuogopa watoto, wanapata usumbufu wa mawazo, wanakuwa na woga mkubwa. Kwa hivyo wanawake wanakuwa hawako katika hali ya kawaida katika uke wao, inapelekea kuwa na uchukivu kwa mume wake, kwa sababu hizi dawa zinapelekea machukivu ya kuingiliwa, kwa sababu yeye anakuwa hahisi zile raha ambazo anatakiwa azisikie, ile ladha yake ambayo inatoka katika mwili wake au inatakiwa ipatikane katika mwili wake huwa inapotea wakati wa kufanya mahusiano ya kindoa au ya jimai na mume wake. Kwa hivyo mmoja katika wale waliohojiwa ambao wanatumia madawa haya walijikuta wamekosa hamu kabisa au wanakosa hamu kabisa ya kuingiliwa, na akalalamika akasema hivi: during intercourse, wakati wa tendo la ndoa, I am only an object, nabakia mie ni kama chombo tu, au a thing au kitu, au a means at the service of my husband pleasure, katika kutumikia au kumhudumia mume wangu. Yaani mwanamke ambaye amehojiwa jinsi anavyojieleza kwamba ametumia madawa na madawa yale yamesababisha kupoteza hisia za mwili wake. Anasema yeye anabakia katika lile tendo la ndoa kama ni object tu au kitu au means ya kuweza kuwa katika huduma ya mume wake. Na ukweli na hiyo huduma ya mume wake haipatikani kwa sababu mume wake bila kupata lile joto linalohemua ile tupu yake haiwezekani kuona atapata ile ladha inayotakiwa. Kwa hivyo yeye wakati wa kuingiliwa anabakia kama ni chombo au kitu au njia tu ya kumtumikia mume wake kwa starehe na furaha yake. Lakini tunasema kwamba hayo yote yanakosekana, si kwa mke wala si kwa mume. Mume anapoteza hamu kwa ukaribu na kupoteza kabisa nguvu zake za uume wakati wa tendo la ndoa kwa sababu ya kukosekana lile joto linalotakiwa katika uke wa mke wake. Kwa hivyo huyu daktari Prochaska alisema contraceptives attitude destroys love.
Tabia za hizi vidonge huwa zinapoteza mapenzi, leads to unfaithfulness, huwa inapoteza kuwa watu wa kweli, and brings on disintegration of marriage, na hupelekea hii ndoa kuweza kuvunjika. Contraceptives intercourse generates neurosis. Alisema kwamba matumizi ya madawa haya wakati wa kuingilia huwa yanapelekea kuharibu ile sehemu ya zile muscles za kike ambazo zinatakiwa zifanye kazi kwa nzuri ya kuweza kutumia. Kwa hivyo mahusiano ya ngono yaliyoambatanishwa na utumiaji wa dawa au pills husababisha wasiwasi wa akili. Clinical picture of conjugal neurosis caused by contraception differs with men and women. Anasema katika yale ambayo mahusiano yani picha ya ugonjwa ambayo imeonekana ni conjugal neurosis, ambapo huletwa kwa kutumia pills, una utofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Hisia za kuruka na uvamiaji huongezeka kwa mwanamume na kwa mwanamke huwa ni hali ya kukata tamaa. Wakati wa kutumia pills inapotapakaa katika jamii, idadi ya mimba zinazoharibika nayo huongezeka. Kwa hivyo anasema when the contraception spreads, the number of abortion increases. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo ameyasema huyu daktari katika kueleza madhara ambayo yanapatikana katika matumizi ya haya madonge. Tulieleza mwanzo katika matumizi yake, lakini bado wataalamu wanatuelezea magonjwa au na madhara yanayopatikana katika kuharibu mapenzi au ladha ya jimai au mahusiano mazuri katika ndoa. Kwa hivyo tunawanasihi Waislamu na wasiokuwa Waislamu waache mara moja matumizi ya madawa haya ambayo yanapelekea wanaume kuweza kuwachukia wao katika jimai na kutafuta njia nyingine za kusatisfy yani miili yao au za kusatisfy ile sex arousal katika nafsi zao. Hivyo tujaribu kujiondosha katika madhara hayo yanayopelekea machukivu katika ndoa zetu, na tubakie katika hali ya kutumia njia hizi za asili kama ambavyo tumeweza kuzieleza. Tujaribu kuona tunajadiliana katika hiyo calendar method na hii ya mucus method au tunasema mabadiliko ya joto la mwili, cytothermal method. Hizo zinaweza zikatusaidia na kuweza bado tendo la ndoa kubakia katika hali ya kawaida. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na njia yetu ya mwisho tutakuja kuiona ya kuchunguza ute na majimaji ya uke, mucus method. Kuchunguza ute na majimaji ya uke, mucus method. Nategemea tutakuwa pamoja katika hilo insha Allahu taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in.